So, hello guys, welcome back to Yuzzy Comedian Show. And of course, I say this is the best online platform. Pia tunaekeleanga fact juu ya meza. So guys, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Actually guys, I'm doing this on a train, inside a train, because nimekuwa busy pale hivyo Mombasani, nimekuwa Malindi, nikatoka hapo nikaenda Likoni. As in, I've been gathering information since day one tangu tulipofika hapa Mombasa, and actually we have good results because we also went to Pastor Ezekiel. We managed to kupata good information from Pastor Ezekiel because this issue of Shiba Steve, it is too much, and penye imefikia saa hii it is extremely mpaka inashtua. But guys, kumbuke the first thing after tumefika few days, I think it was the third day, tulienda pale hivyo Malindi tukapata an eyewitness mwenye alitupatia information about what really happened between Maxwell, vile alikuja pale hivyo na akatupatia uhondo mzuri pale hivyo. But guys, kuna kitu moja hamkujua, yule mtu, because he is missing actually since that time alitupatia that good information, he has been missing, because I also went there tena nikarudi tena but sikumpata. Nikuulizia information, I tried to gather information more from those people who were there, actually those wenye wanauza wako na mashops pale hivyo. Nimetry kugather information, sija manage kupata good information. But this happened few days ama few minutes after coming up with that eyewitness mwenye alitupatia story, akatuambia that this is what really happened. So guys, this issue has been very, very traumatizing. But now the good result is that guy is missing. We are 100% sure. The next thing, we want to come up with something on the table very, very, very sensitive and very secretive, because ukiniona nikifanya hii kitu imefikia to an extreme mpaka naingia live on a train, jua ni kazi nafanya, but sikupenda. Ni because Shiba Steve has been, wamekuwa na mavita, wamekuwa na mavurugu, yani hakuna mtu ako na amani jamani, hakuna mtu ana come up with something on the table kila saa. Mara the next thing I saw actually Shiba on ICU, Steve ndo huyo. Mimi actually I never believe that this is my brother, because ako Nairobi, mimi niko Mombasa, nashughulika na kazi yangu, but nikishughulika tena napata information kama sasa the next guy alitupatia information alituambia that we have to go to Nanyuki, we have to go sijui wapi, na nimekuwa na hizi safari, I don't know, sijui niseme vipi, because I've been traveling since last week on Monday. Nimekuwa na safari mingi sana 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 sana, kila siku safari, kila siku safari. So msione kama guys hakuna kitu tunatafuta. We love them very much, na kitu mimi ningependa ni ati familia ya kina Steve Shiba imesimama tena, because tumekuwa na issue ya Doreen tena, yeye na drama sijui nini, haendi Kisii, hafanyi nini. It is too much. It is too much. Guys, I also told you about the issue of Pastor Ezekiel, because guys have been requesting that tuende pale hivyo kwa Pastor Ezekiel tupate good information from the pastor, and the results are actually here. The results are here because tulikuwa tuwabebe kutoka Nairobi, but nimewalipia ticket. They have a flight actually, I guess today they have a flight to come so that tuende pale hivyo wapate good solution. But please, kitu moja ni kumbukeni nikisema that guys, very many people are called but very few are chosen. So guys, si ati sikuwa najua kenye nafanya, and despite before hata niende kwa that Pastor Ezekiel, I have to have some composed things. Watu wakasema, oh, Yuzzy tupeleke pale hivyo, Yuzzy enda pale hivyo utapata ukweli. But now the point is, even the government issues zimekuwa zikirealize kila wakati, kila time tunaenda pale hivyo kwa gava tunapata new story, tukienda pale hivyo kwa gava tena tunapata a new story. But what are we coming up with on the table? So guys, it is high time we join the dots. Let us join the dots. Tumekuwa tena kitu ingine, tulienda pale hivyo Pirates ya director ilikuwa Pirates ya tukapata that old Likoni, sorry, Likoni Mombasa pale hivyo, tukapata some information from that old man, because tulikuwa tumeambia that from Malindi the next guy mwenye alikuwa alipatikana alikuwa an old man. So we had to travel, tukaenda paka Likoni, tukapata huyo mzee akatupatia some things, akatuambia vile vitu vilienda, vile kuli, as in the next, even the next move. But we decided that it is, let us just come with composed information, ndio msikuje pale hivyo mseme, oh, Yuzzy mlienda Mombasa mkukuja na good information, sijui, oh, Yuzzy mlikuja na vitu zingine hazi make sense now. So huyo mzee after tumempata pale hivyo, kumbukeni information yenye ilikuwa na Maxwell, akiambia that if you want to know the truth, stay with Kabaka. If you want to know the truth, stay with Kabaka. But people didn't take that thing serious. Ama walichukulia tu juu hii ni kitu imehappen ikatendeka, hakuna mtu alishughulika na hiyo story. But swali ni je, What is this truth? Kumbukeni Shiba pia ashaikuja na kitu inaitwa the unforgettable, na akasema that hii kitu ilimtendekea hatawahi sahau kutoka akiwa mtu mchanga mpaka saa hii. But what is that truth? But now that old man mwenye tulipata pale hivyo Likoni, kumbukeni Likoni is an island na ni kama sijui nikaita tu ka island. So that old man tulikaa naye chini, ni vile alisema yeye he is off to lens, hapendi kushinda akionekana na hataki, because the moment tumemu expose ama the moment tumemweka kwa lens, Maxwell will be there in very few minutes. Kumbukeni kubook flight from Nairobi to Mombasa anatumia only 40-50 minutes anafika Mombasa. So we decided that man tukamwambia hakuna haja tukuweke kwa lens because people might be looking for you, even that Maxwell. So we decided that, and kumbukeni that Maxwell after it, this is after that guy from Malindi ametupea story akatuambia that what really happened. Tukasema that we are not going to expose and we are not going to take any other video. So we decided tucheze chini ya maji, tuongee pale hivyo, tukae chini, we come up with composed information, ndio watu wasikuja waseme oh, mna expose kila kitu. Kumbukeni pia even the security is now we should beef that security, si kila wakati tunakuja na new twist, a new thing. So we decided that huyu mzee tukimwonyeshana pale hivyo ni mzee na ako na familia anaweza poteza, but this mzee mwenye alitupatia this story all the way from Likoni Mombasa, Likoni, yeah, all the way from Likoni, alisema that there is a way because he was in the government but now ameretire. So alitupatia the story about Maxwell vile aliingia kwa government, amekuwa akifanya, as in the whole story, the history of Maxwell since he joined politics after school and something, because kumbukeni the issue of James Whitney, watu hawakushikanisha na watu wakajua what I was saying. But now alitupatia story akatuambia that Maxwell came to Mombasa, akaenda tu Kilifi, Malindi, akapata those good information from those guys, those elderly people. Then still akakuja na the issue of the charms, because zile pete kumbukeni zililiwa na Winnie and Melki. So hata hapa hii kwa hii kesi ya sijui Shiba na Steve, Melki is not okay. I believe Steve kuna kitu anaweza kuwa like possessed through those rings, anaweza kuwa like huo msee mwenye alikaa pale hivyo chini akakuja na story ingine moto. Then kitu ingine guys, alikuja pale hivyo with some hidden agenda. Hatukujua what was really happening. But now the point was, after ameziachilia zile kwa meza, is he straight? Because Steve, Melki, sorry, ni brother ya Steve. Doreen is my sister. So what is this? Mimi niko Mombasa na kwa shughuli zangu nachangamka kutafuta ukweli. But each and every time tunakuja kuwekelea ukweli kwa meza, things erupt. Kama that guy, we exposed that guy tatuka, because we wanted the information na tulikuwa tunataka tuambie ukweli na tuambie what is really happening. So vile tulimuonyeshana pale hivyo kwa lens, hakupatikana. Few days Madafu akatuuzia akatufanyia kazi freshi, but hakupatikana. So we don't have evidence where he is, but hatuwezi toka Mombasa kama hatujapata good information. So guys, this is what has been happening. Each and every time tunatry kumuexpose ama tunatry kukuja na kitu on the table, another diversion, another twist comes, na ile kazi tunafanya inakuanga ya kuchosha, inakuanga for like it is just a waste of time ama a waste of resources, because tunatumia pesa zetu, sio? Me myself, I'm using my money, Stano the same thing, because I'm the one who called Stano. Watu wakakuja pale hivyo wakasema, oh, Stano Yuzi anatoa wapi information, Yuzi anaenda tu Mombasa anakuja na mzee ama nini ama amemhonga nini kama hiyo. Guys, no, this is a very serious matter, so stop joking with some serious issues, because hizi vitu zote na tukitravel tutaambiwa, oh, sijui pete ilitoka Mombasa to the deep to the sea. Then after the same thing tunapata information that the Chinese were also involved, because that ship before ipate that, I think I should call it an accident ama something of sort, ikiwa pale hivyo Mombasani, ikiwa pale hivyo Malindi, there was kwa hiyo ship ndani kulikuwa na charms, kulikuwa na gold rings, kulikuwa na jewels. Na hiyo basi ship ukiangalia hivyo inakaa mzee mzee, ilikuwa imetoka Uchina. So the moment ilitoka China ikakuja to that Malindi, because it lose control. Na guys, kumbukeni that witness mwenye alitupatia the information about Max and the politics and everything, alikuwa amesema that that ship ilikuwa na vitu mingi za dhamani sana, but now the government ilifika pale hivyo before sisi, Maxwell team, the government. Kumbukeni, unajua watu kitu moja you don't know, we don't just do vitu za serikali just like that. We have to follow some strategy. Lazima tujue this has been happening from here to here, as in tujue we are straightforward. Si kila wakati, oh, tunakuja na kitu mpya, tunakuja na kitu mpya. No, this is a very serious matter. It is very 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 serious. So msiseme ati tunakuja na vitu hazijakuwa composed. So that guy, the moment alimuexpose huyo kijana hajapatikana.
Her mother amesema that ako, unajua wale watoto wako Mombasa, wako Malindi, ye mamake ako Nairobi anafanya shughuli zingine. Hatuja manage kuongea na mzazi. What we did, we said that we are going, tutamlipia train all the way from Nairobi akuje hapa Coast atupatie good information, because this investigation has been very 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 tough. Kila siku kuchoka, kila kiku. So because huyu mzee, huyu mama wa huyu kijana mwenye alitupatia story ya madafu, akatupatia story, alituambia that mamake mzazi alikuwa part and parcel because alilipwa pesa fulani kuficha ukweli. Kumbukeni kijana akielezea that walisikia nduru, akasikia vita na bunduki zikilia huko Malindi hapo hivyo kwa the coastline area, but the deep information ilikuwa they were too late, ilikuwa too late, hawakuweza kufika on time. So walikuja wakapata wale wasee washachukua vitu, the rings and everything, wakarudi, alafu wakapotea huko kwa maji. So the Chinese, because nilisikia kulikuwa na vifo za watu sita pale hivyo, watu sita, yeah, it was sita, mpaka tukatupea date, sijui ilikuwa last year, sijui date 18, sijui mwezi Agosti, kitu kama hiyo. So alitupatia good information, but actually we are working on them so that tusikuje pale hivyo turopokwe au tufanye nini. So guys, actually I'm on a train. I'm traveling because hii kitu inatutoa huku inatupeleka huku, kitu inatutoa huku inatupeleka huku. Na ukumbuke that information of mzee alisema yes, hataki kukua exposed, hataki kukua on lens, hataki hata kidogo, hataki hata kidogo. Amekuwa akishughulika vitu pale hivyo, amekuwa akichangamka pale hivyo, but hataki kuonekana hata kidogo, because we don't want that man to be missing. We have gathered a lot of information, a lot of stuff tumezigather pale hivyo, tume manage kupata good story, because Steve, we don't believe that is a Steve. Steve brother yangu tumekuwa naye sisi tukiwa watu wachanga sana, na tabia zenye anafanya, that is not Steve. Kumbukeni kitambo tulikuwa na the issue of the magic ring, kulikuwa na pete na bracelet zilikuwa pale hivyo, zimekuwa zikisumbua for quite some time. Kila siku tunajaribu kutafuta kweli, kumbe hii kitu ndio imeshikilia utajiri wa Steve, kumbe hii kitu ndio imeshikilia nini Shiba the love and something. Kumbukeni nikiambia Steve that he should not marry right now, but what Maxwell came up with, alisema that Shiba will be pregnant but from another man. Steve, daktari akatuja pale hivyo akatuambia that Steve cannot have kids. Steve is like barren, wacha nitumie hiyo jina although si poa. Akasema hawezi pata mtoto. But where is the truth? We can't say that ni Steve, oh, hapati mtoto, na hatujui what about Shiba? Because Shiba, yes, mimi tulikuwa na Shiba. I can give you a good history of me and Shiba. Hatukuwahi, as in it was not on point of having kids. It was just like, I don't know, like besties, vitu kama hizo. So sisi hatukwenda pale hivyo kutafuta watoto. Shiba akakuja akasema that he have been sleeping with Steve sijui wakati mgani. Wamelala, wamekuwa na good time, wamefanya vitu mingi sana, but Steve hajaipatia Shiba mimba. Sasa kitu hatujui ni Shiba amekuwa akitumia P2 ama amekuwa akifanya nini, hatujui. But you can't say that it is a Steve because the issue has happened between them and the marriage is just like disparted. So we can't be 100% that this is fact. So we need them to go to the doctor, let them be checked, as in tujue who is who, nani ako na shida, ni Shiba ama ni Steve. Because these are two guys on the same marriage issue but on different, kuna vitu mingi sana zinawachanganya pale. So why don't we take Shiba and Steve to the hospital, wapimwe tujue nani hapati ashiki mimba ama nani hapeani mimba, because we can't be straightforward. At times I said, mi husema it's good to be neutral. Tusiseme oh ni Steve apati Shiba mimba, vitu kama hizo, alafu tena tukienda kwa Shiba tuseme oh ni Shiba hayuko sawa. No, at times let us be neutral, tujue ukweli na tujue that within this short period of time this zimeerupt. Kumbuka that marriage is actually, I guess, 2 or 3 weeks kama sijakosea. Don Morgan akakuja akatupatia information that oh, DCI alikuwa involved, but my question was, how did Don Morgan manage to kupita na that small, that microchip, is it a microchip ama whatever, that small kama minute camera, akapita nayo pale hivyo kwa gate, akaingia akastream live. The only person alikuwa na access ya kustream live alikuwa Stano. So watu naona pale hivyo mna blame mkisema oh Stano, this is the cause, hii ndio cause yako, ati ni wewe ulifanya vitu kama hizo. No, DCI was the only person mwenye alikuwa ana freelance watu pale hivyo kwa gate. So ati security ili mess pale hivyo, that is on DCI. So DCI, you have to come You have to clear the air, you have to tell us how did Don Morgan manage to kupita na ile kitu, because we trusted you on that whole issue. The wedding, it happened from the word go mpaka mwisho, but security ilikose, as in watu walimanage kuingia ndani with lenses. Kumbukeni Steve, the after party yenye ilikuwa tulikuwa tunafanya na kina Shiba, Steve alisema that ameenda kuona mzazi wa kina Shiba. Tukasema, oh, Steve ako pale hivyo anashughulika vitu zake, Steve anachangamka sijui nini nini, ati he's so caring. But is that Steve the same like this one? This one is too much, too much, too much, too much. Mpaka inafika mahali unaona, Steve ni nini mbaya? Steve sasa mwenyewe nimebidi tumlipie atoke from all the way from Nairobi akuja huku Mombasa, aende sijui huko kwa Pastor Ezekiel sijui wapi, aende akafanya hizo vitu zake, I don't know, but hataki. So that means Maxwell is involved in this. Hii pete kupotea vile iliingia pale hivyo, we don't know, but we are 100% sure that this might be the cause of that marriage to dismantle and everything. But Maxwell said, kumbukeni nilikuwa nawaambia that Shiba is working with Maxwell. This year is working with Maxwell. Watu wakasema Yuzzy ana divert attention, Yuzzy ana come up na vitu zingine. No. Guys, nilisema it's high time you join the dots so that you get the point. So watu wasikuje pale hivyo waseme, oh, ati Yuzzy amefanya hivi, oh, anaonea kina, oh, Yuzzy is sijui whatever. No. Let us read between the lines. Wacha tushikanishe dot tujue these things are not happening just like that. They have something behind them. Ndio tusikuje pale hivyo to make conclusions without even knowing the truth. Kama basi Steve mwenyewe amekataa kukuja Mombasa, Shiba the same. So how can we help these people? Tumewambia, oh, kujeni basi, kama people they are saying that hapo utapata usaidizi, just come. Wakakataa. We paid a ticket, actually we booked them a flight. Wakasema oh, watakuja, mpaka sahi hawajakuja. Sahi I'm on my way, actually I think to is this Nanyuki, then from there lazima nirudi Mombasa, then from there I have to go back to Likoni, Malindi, because I have to gather good information on wapatie, because I don't want to disappoint you guys at all, at all, at all. I want you to have the first hand information out of anybody else. So hii issue ya Shiba, Steve, pete, hiyo pete tukiangalia it was very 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 weird. Iko ni kama mkono, sijui kama ulishaona ile pete imeshikana kama mkono kwa kidole. Tukiangalia tunaona hii kitu ni kama imebeba vitu zingine, iko na vitu zimefichwa pale hivyo ndani. So guys, let us tusikue watu wa kujudge na watu wa kumalizia story very fast. I saw the Shiba akiwa akipelekwa ICU after the collapsing stuff pale hivyo. Hatujui what was the cause. Hatujui kama hizi charms ziko na Steve ndizo zinamuingia ama zinafanya nini. Hatujui ama ndizo zimezima uzazi wa Steve apati ashikimi, as in hapeani mimba kwa Shiba, vitu kama hizo. We don't know. But what are we coming up on the table with, guys? It is high time we know. Na tusikuje pale hivyo na conclusions. Wacha tujue ukweli. Guys, I always appreciate if I come up with something, I have to first of all to investigate. Na vitu za off camera tulisema between, like kama ile issue ya kina Melkins and Doreen, tulisema those issues zikuwe off camera, zikuwe off lens. Tusikuje na ma conclusions pale hivyo. Wacha wasolve vitu zao za mapenzi, but tukuje with something strategized from the word go to the end point. So guys, don't get tired. Let us keep moving because they are almost. Vile ukiona tukikaa chini tunaficha vitu because it is because we want to give you composed information. But kitu ingine hata tufiche aje, we have to tell you because you are part and parcel of sisi kukua to that mix. So guys, we have to find the truth, we have to get the justice as early as now. But guys, it is very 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 serious and we are working on it, and I promise and I promise that kila kitu itakuwa fresh, kila kitu kweli tutaiwekelea kwa meza. So guys, thank you so much for your time. Thank you for watching. Maze, I always always appreciate. Make sure that you subscribe, like, comment and share. Maze, shikanisha dots ziweke pale hivyo kwa comment section. Usikuje na conclusions, usikuje, usijudge, usifanye anything. Just take your time, listen and get composed information. So guys, maze, I always always appreciate. So guys, let us meet on the next episode. Asanteni. Wacha nijibambe hapa hivi kwa train. Guys, director anijaza kwa screen. Thank you so much.